Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Okay, ni kwa muda mrefu sana ndugu mtazamaji wa Dot Connect TV unasikiliza mitaani kwamba mzazi ni Mungu wa mtu. Sasa tunataka kujua kwa siku ya leo, kwa vile nimemwandaa mtu special kwa ajili ya kujibu swali hizo, nina uhakika kwamba kwa siku ya leo itakuwa ni siku muhimu sana kwako kuweza kujua kama kweli mzazi ni Mungu wa mtu na kwa nini mzazi aitwe Mungu wa mtu. Hilo linatokana nini kibiblia? Basi bila kupoteza muda, tunaomba uweze kukaribia utueleze kwa nini mzazi aitwe Mungu. Karibu sana.
Nimeshukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako,
Ndio,
na nimeanza moja kwa moja na kujibu bila kupoteza muda. Ni kwamba katika mwongozo wetu ambao ni neno la Mungu, kwa lugha nyingine Biblia, hakuna sehemu ambayo utakuta imetaja kwamba mwanadamu ni Mungu.
ndio, ndio,
Na tukitoka kwa ujumla wa mwanadamu kwamba mzazi ni Mungu, haipo. Na kwa sababu vyuo vya Biblia vimeshambuliwa na walimu wa uongo, ndo wengi wanashindwa kutafsiri maandiko matakatifu, wanakwenda kutafsiri katika hekima ya kibinadamu ya kidunia, wanaacha tafsiri ya kiroho.
ndio,
Na hapo moja kwa moja tunaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 mstari wa 16 hadi 17.
ndio, ndio, ndio,
Hapo ndo kunakuja sasa vyuo vya Biblia vinakwenda kuchanganya mambo. Walimu wengi ambao ni wa uongo wanashindwa kufungua hapa vizuri, na ndo wanafikia kufundisha kwamba mzazi ni Mungu wa mtoto.
ndio, ndio,
Hapa kuna historia ya Mungu, Musa na Haruni kaka yake Musa.
ndio.
Mungu alimuhitaji Musa katika kumtumikia, kuongoza, kusimamia wana wa Israeli. Lakini Musa alikuwa na kigugumizi cha kupindukia, cha kupita kiasi. Akajisikia yeye hafai, atasema nao nini taifa la Israeli? Akasema basi ingekuwa bora nikutafutie mtu mwingine. Mungu akasema nakuhitaji wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakuhitaji wewe.
Ndio,
Ndipo Musa akajililia kwa Mungu, akasema basi nikutafutie mtu ambaye atakuwa anapeleka haya maneno yako kwa raia, kwa taifa.
ndio,
Mungu akakubali. Musa akamchukua nani? Kaka yake ambaye ni Haruni. Sasa hapo ndipo anasema hivi, basi wewe Musa utakuwa kama Mungu kwa Haruni. Kama Biblia haijahakikisha kwamba imesema Mungu amempa Musa kuwa Mungu wa Haruni.
ndio, ndio,
Hapana. Ina maana kwamba nitakuja kupitia kwako na wewe unamwambia yeye mwongeaji mzuri, alafu anafikisha taarifa.
ndio,
Yaani anapopokea kwako ni kama amepokea kwa Mungu, lakini kumbe wewe ni daraja tu.
ndio.
Yote yanatoka kwa mimi Mungu. Sasa kufasiri hapa watu wengi wanashindwa.
Okay.
Na ndo wanaambia watu unapokuja kwenye chuo chetu ulete mifuko miwili, mfuko mmoja mzuri, mfuko mwingine huo umetoboka. Sasa chuo cha kimungu, cha kiroho, chuo kitakatifu, kwa nini kiwe na lugha ya kuambia watu kwamba hapa kwetu uje na mifuko miwili? Yaani inamaanisha ipo siku atafundisha akiwa kiroho na ipo siku atafundisha akiwa katika kidunia. Ndo anasema kile cha dunia kiingie kwenye mfuko wa kutoboka. Kwa hiyo hicho chuo sio chuo cha kiroho, cha Yesu Kristo, cha kimungu.
Ndio, ni tunachotaka pia kufahamu hapo ni je, umeonyesha wazi kwamba hilo halipo, lakini tunaelewa na kutokana tunavyozoea kusikia kwamba mzazi anayo mamlaka kwa mtoto ya kubariki aidha ya kuweza kulaani. Na je, hilo nalo unalizungumzia vipi?
Ndiyo, ni kwamba mamlaka yanamfanya mtu kuyachezea, kuyaharibu. Lugha nyingine wanasema kulewa na mamlaka kwenye ngazi zote za kiroho na za kimwili, za kimaendeleo na kadhalika.
Ndio, ndio,
Usipoenda vizuri na mamlaka, utakuwa umeenda short, umeenda vibaya kabisa. Sababu gani? Sababu mamlaka atakufanya wewe kuonekana kama mlevi, unayachezea mamlaka, na siku moja anaweza kufanya wewe kupoteza hiyo nafasi ya uongozi, ya huduma fulani fulani, sababu umechezea vibaya mamlaka. Sasa kama Biblia haijatuonyesha kimaandishi, sababu mtu wa Mungu lazima uende na maandiko. Anakufunza pale, anakuhubiri. Ikiwa anakupa muda wa kuuliza, mwambie naomba andiko ambao litaniconvince kuhusu kwamba mzazi ni Mungu wa mtoto. Sio tu kusema, huyu atakuwa ameelewa na mamlaka. Mamlaka tuliyopewa sisi ni kwamba tuwafundishe watoto wetu ili kuishi katika njia zinazompendeza Mungu na wanadamu pia, yaani maadili ya Kikristo na maadili ya kidunia, ya namna gani mtu anaweza kumpendeza Mungu na kuishi na watu wengine. Hayo mamlaka tulipewa, lakini hatukupewa mamlaka kusema we mtoto, mimi ni Mungu wako. Hapana, utakuwa kama shetani, sababu utafiti mwingi bado unafanyika na ulifanyika. Yale makosa kutaja yaliyofanya Lucifer aweze kufukuzwa na kuitwa shetani wala ibilisi, kulipatikana tu moja kulingana na wanafalsafa. Utafiti ulionekana kwamba ni kiburi ya huyo Lucifer kutaka na yeye kuwa nafasi kama Mungu mwenyezi wa mbingu na nchi, na alipotosha malaika wengine. Hao malaika leo ndio wanaitwa mapepo. Na Mungu alipokasirika na hiyo kiburi, alimtupa hapa duniani.
Ndio.
Na kwa sababu yuko hapa duniani na malaika zake, na yeye ndiye anaitwa na yeye Mungu wa dunia hii. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 na aya ya 4 anaitwa ni Mungu wa dunia.
Ndio.
Na Mungu ni jina la kazi.
Ndio.
Lakini Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi ana majina mengi sana.
Ndio.
Nadhani kwa Musa alisema utawaambia mimi ni yule ambaye niko. Nasikia?
Ndio.
Mbona ukiendelea na kusoma Biblia utakuta majina mengi, Yehova, El Shaddai, si ndio? Adonai. Majina ni mengi ya Mungu wetu ambaye yanampa utukufu kulingana na nini? Kulingana na sifa zake za kimungu, sifa za kiumbaji.
Ndio.
Sasa kwenye mada yetu swali ni kwamba je, mzazi ni Mungu wa mtoto? Hapana.
Ndio. Na je, nilitaka pia uonyeshe wazi, je, kweli lile linalozungumzwa kwamba mzazi anao uwezo wa kubariki aidha wa kulaani mtoto, hilo nalo nalizungumzia nini hilo?
Ndiyo mtangazaji, ni kwamba mzazi kama yuko katika Kristo na Mungu amesema ya kwamba enyi wazazi watiini, enyi watoto watiini wazazi wenu ili mupate kuishi siku nyingi katika dunia mpewao na Bwana Mungu wenu. Si kwamba anayetoa siku ni mzazi. Mzazi anawakilisha kwa Mungu, kama vile Sara mke wa Ibrahimu alivyowakilisha maombi yake kwa Mungu, na Mungu akasema msikilize mke wako.
Ndio. Ndio.
Basi Ibrahimu akamsikiliza Sara, na Sara akasema ninataka mfukuze huyu mchakazi wako. Lakini Sara alielekeza sehemu maombi yake.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi Mkristo anaelekeza maombi kwa Mungu, na lazima Roho Mtakatifu atamfunulia. Hapana, usiwe na hasira ya haraka. Mtembelee kwanza mtoto, umuonye, mwite, uwe mwalimu kwa huyu mtoto. Angalia kama ni marafiki wanamharibu, angalia kama ni mazingira gani yanamharibu. Lakini haraka tu Mungu naye atasema hapana, sababu tunaambiwa katika Biblia kwamba tusiwe wepesi wa hasira, maana hasira inaharibu. Kwa hiyo kuna mtoto ambaye anaweza kutenda jambo bila kujua amelitenda kwa sababu gani, limetokea tu sibituma kiajali tu ametenda, lakini hakukusudia kutenda. Sasa wewe uko pale tu, nitakulaani, nitakulaani. Faida ya kulaani ni nini? Ni kumpotezea mtoto hata uzima wa milele. Maana Yesu tukilinganisha katika Yohana 20:23 Anasema nini? Chochote mtakachofunga hapa duniani na mbinguni kitafungwa, na chochote mtakachokisamehe kitasamehewa. Lakini Mungu au Yesu hajaita wale wa mitume walioachiwa uwezo huu kwamba na nyie ni miungu midogo. Pamoja na kwamba waliambiwa wakifunga wanafunga, wakifungua wanafungua, lakini Yesu akusema ninawaachia nyinyi pia jina la mko miungu, mko wa Mungu wadogo kwangu. Hapana, ni wawakilishi tu, lakini kupitia wao Mungu anatiki chema na kibaya.
Ndio.
Kwa mzazi ni kweli akiwa katika upagani na akilaani kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu, laana ishiki. Hiyo ni siri ya kiroho,
Ndio.
kwamba nilitaka ukamate uchawi na wewe umeshaokoka na mjua Kristo.
Lakini kumbuka umesema kwamba Biblia imesema kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu.
Ndiyo.
Sasa kijana amekosa kutii tayari mzazi kwa kukataa kuchukua uchawi.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia sababu ni neno la Mungu, ni ujumbe wa Mungu, ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haijasema hapa kwamba kila mzazi asiyefaa kiroho apewe heshima zake kiroho.
Okay.
Hapana. Ni mzazi anayeendana na maandiko matakatifu, amri za Mungu, sheria za Mungu, kanuni za Mungu, mafundisho ya Mungu. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa
Hivyo kwani ni halali baba au mama ni mlevi sana, mimi mtoto ni Mkristo, hivyo ni halali mimi kumkosea adabu mama kwa sababu ni mlevi?
Ndio. Kuhama hapo na kwenda kukaa kwa baba wa kiroho sio kumkosea adabu, sio kumkosea mzazi adabu, sababu kuna dhambi inaweza kuambukiza. Kuna dhambi kiambukizi. Wewe umeshaokoka, wazazi wanakuambia na wewe ukamate ulevi, ufanane na wao katika kulewa. Na Biblia inasema hivi katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, unasema ya kwamba msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kama vile siku ile ya Pentekoste katika Matendo sura yake ya 2, Petro akasimama akasema, hapana, hao watu hawajalewa, maana bado ni saa 3 za asubuhi. Unaona, waliwawazia kuwa walevi, lakini Petro akakanusha akasema, hapana, sio kama mnavyodhani. Hawa wamejazwa Roho Mtakatifu. Yaani ulevi wa Mkristo uonekane, ushangaze mataifa kwamba je, huyu ni mlevi ama kumbe ni Roho Mtakatifu amekujaza.
Ndio.
Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mzazi mpagani anapolaani mtoto ambaye yuko ndani ya Kristo, hiyo laana haishiki.
Kwa kweli mambo yako wazi na kwenda kuelewa kwamba anaye uwezo wa kulaani mtoto ni yule anayetembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Anaweza pia kubariki nadhani.
Amena.
Ndiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kusihi kwamba uweze kutambua kwamba mzazi wako hawezi kuwa Mungu, isipokuwa ameyapewa mamlaka kwa ajili yako, na tumeambiwa na sisi tuwatii wazazi wetu ili siku zetu ziweze kuwa nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku hizo kuwa nyingi sio mzazi atatupa, bali Mungu katika nchi hiyo tuliyopewa na yeye Mungu wetu.
Amen. Amen.
Lakini pia nilikuwa nina swali, maana wapo wazazi wengi ni Wakristo, tunawaita Wakristo.
Ndiyo.
Swala la kujua sio Mkristo ni yeye na Mungu wake, maana kila mara tunaona na Biblia wanaenda kanisani lakini unakuta mzazi huyo ni mzazi ambaye kinywani mwake mnajaa laana kuliko baraka kwa watoto. Ni pale mtoto anapokosea kidogo, wewe wewe wewe. Na kwa sababu ninavyoamini kama ulivyozungumza, maneno yana nguvu. Sasa kama maneno yana nguvu, unapokuwa unatamkia mtoto wako maneno mabaya, si lazima yanashika kwa vile yana nguvu. Sasa wewe kama wewe unaweza ukawaambia nini wazazi kama hao wasiojua namna ya kutumia madaraka vibaya kama jinsi ulivyosema wanavyoyatumiaga vibaya? Karibu sana.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji, pamoja na kwamba sijafika USA, lakini ulimwengu unakuwa kijiji na tunaongea sana na ndugu zetu kule.
Ndio. Ndio.
Hata kule wazazi wanatoa adhabu kwa watoto, lakini wakati serikali inapofuatilia na kuona ya kwamba Adhabu yako imepindukia, imefikia hata kuumiza mtoto kihisia wala kimwili, sheria inakufuata wewe mzazi. Lakini hata iwe Marekani, mzazi anaruhusiwa kuadhibu mtoto, lakini kwa mipaka. Na hata sisi maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wa 5 inasema ya kwamba Mungu anaadhibu wale awapendao, sio kuumiza, anaadhibu. Adhabu kwa Kiswahili kingine wanaita kufundisha, kunyoosha, kutengeneza kitu kibaya kikae vizuri, kuadibisha.
Kuadibisha.
Asante sana. Kumbe na wewe ni tajiri katika lugha hii ya Kiswahili, lugha ya Kimombo.
Tunajaribu jaribu. Ndio.
Basi ni kwamba wajibu wetu sisi ni kuadibisha ili mtoto apate maadili mazuri, na anapokuwa katika maadili mazuri, na binadamu na Mungu watafurahia kupitia maadili ambayo umeyajenga kwa mtoto, kwa wanao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba sisi wazazi, laana sio tabia, sio sifa ambayo tunaweza kujivunia kwa watoto wetu, maana tunajua ya kwamba hata wakati Daudi alipokuwa mzee alitegemea maisha kutoka kwa wanaye. Sasa wewe ukilaani watoto, nani atakuwa tegemezi lako wakati utakuwa hauna nguvu za kufanya kazi, nguvu za hiki na kile, hakiwezekani tena. Lakini kupitia watoto unaweza kufaidika na kuongeza hata siku za maisha, sababu watoto wako pale, uliwabariki kwa muda wowote, uliwasamehe kwa muda wowote, kama Yesu anavyotusamehe kwa kila siku na kila dakika. Kwa hiyo niombe kwamba kwa wale wazazi wanaokuwa na muda kila mara kutamkia watoto laana, ni waombe ya kwamba Mungu hajatupatia, ndo jukumu letu. Mungu hajatuwekea hilo katika sifa zetu za Kikristo.
Ndio.
Matendo ya kiroho hilo halimo la kulaani. Kwa hiyo niseme kwamba tuko hapa kubariki, maana Mungu anavyobariki na sisi tubariki.
Ndio.
Lakini sasa tuna nafasi katika mafundisho kuadhibu kwa kiasi.
Ndio.
Maana katika kuadhibu unaweza kumwambia utakaa humo ndani dakika 15, haoni wenzio, wenzake wanakula, yeye anadhani nitalala njaa, kumbe mmemwachia chakula, lakini kwanza akae dakika 15 ndani, wenzake wamalize kula, yeye apate akili, kumbe chakula kipo.
Apate akili. Ndio.
Baada ya dakika mtamwambia usiongeze tena siku nyingine. Kama umepata leo, siku nyingine hutopata. Lakini unajua ya kwamba na siku nyingine akifanya atapata tu, ila nitaangalia kugeuza namna ya adhabu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo adhabu sio kuumiza mwili wala roho ya mwanao. Ndio maana tunaambiwa tusiwachokoze watoto. Biblia inasema nini katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24? Ndio maana nirudilie kusema ya kwamba tumebadilisha kanisa kuwa dhehebu. Biblia imesema ya kwamba mtoto mwanaume ataachana na wazazi wake, ataambatana na mke wake. Si ndio ndugu mtangazaji?
Ndio.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 unasema, kwa maana hiyo mtoto mwanaume ataachana na wazazi, na kitu kinapoachana hakuna relationship pale, hakuna uhusiano, kimeachana, kitu kimeachana. Kidole changu kimeachana na mwili wangu, yani kiko separate. Unaona? Yani mtoto mwanaume hajaruhusiwa kukaa pamoja na mzazi akishakuwa na umri wa kujenga nyumba yake. Mungu mwenyewe anasema ataachana na wazazi. Na kama tunaendelea kuzipata hizo laana ni kwa sababu ya kugeuza maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe ndo anasema, kwa sababu hiyo mtoto mwanaume ataachana na wazazi wake, ataambatana na mkeo. Yaani kokote watakwenda kuanzisha maisha yao, Mungu anaruhusu. Lakini sisi wazazi wa kimwili tuko hapa kusema tulichubuka mgongo kuuzisha samaki kwa sababu uowe, mikono ilichubuka kulima mpunga sababu uowe. Leo umeoa unakimbiza mke wako, sawa, mtaona. Huyu alikuwa hapa, alikuwa anapashwa afanye kazi zote, kufua, kupika, kulima, kufanya nini? Hapana, huyu sio mtumwa. Lakini kosa ilianzia wapi? Watu wengi wanashindwa kuhubiri hapa, sema akifungua hapa vizuri anakwenda kufanya kosa, kuambia watu kwamba vijana wana uhuru. Vijana wana uhuru. Na nielewa ndugu yangu, tufasiri maandiko vizuri.
Ndio.
Sio mtoto mwanamke aache wazazi aje kwenu wewe mtoto mwanaume. Haiko katika Biblia.
Lakini no, haiko katika mapenzi ya Mungu. Lakini kama imeingia katika Biblia, pana kosa lilifanyika na nitapaongelea ni wapi palikosea, ili mtoto mwanamke aanze kuacha wazazi wake na mtoto mwanaume akae na pamoja na wazazi. Na akikosea hizo laana zitamkimbia, zitamfuata, sababu aliamua kukaa na wazazi. Ni wakati wa Ibrahimu anataka mtoto wake Isaka aoe. Tuko pamoja?
Ndio.
Yeye aliamua kwamba mwanangu hawezi kuoea hawa wageni mataifa, ataoea kwetu. Kwa hiyo akawatuma watu, sitaingilia katika historia kubwa wala isiwe ndefu, ndio
Ndio, isiwe kubwa ili tuende kwenye mada kabisa. Kama jinsi ulivyotoka kueleza, kwa kweli wazazi wengi wanaanza kuishi mambo tofauti, na kama ulivyosema kugeuza kanisa kuwa dhehebu ni kweli. Wengi tulikuwa tujui kama mwanaume anatakiwa aache wazazi kuambatana na mke, japo limeandikwa kama ulivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini mpaka hapo ninakwenda kugundua kwamba, ndugu mtazamaji, wazazi wetu tunatakiwa tuwaheshimu. Biblia inatuambia tuwaheshimu, ila pia kwa wazazi sisi tunaruhusiwa kuwaadibisha watoto, kuwafundisha, kuwapenda, kuwapa adhabu ndogo ndogo, sio laana.
kuwapenda, ndio, ndio,
Maana kwenye swala laana imesemekana katika Biblia, kile ambacho nyie mmelaani mlichokifunga na Mungu amefanya nini? Amefunga.
amefunga,
Mlichofungua Mungu pia amefungua.
ya amefungua,
Sasa kuna furaha gani ya wewe kumfungia mwanao maisha ya utukufu, maisha ya umilele, kumletea mwanao balaa katika maisha? Kikubwa ni kwamba, ndugu zangu wazazi, iweni na subira, iweni na subira, iweni wenye kuweza kuchuja hasira zenu na kuzituliza. Msiamue katika hasira kwa sababu mnayo mamlaka, hapana. Lakini pia kwako ambaye siku nyingi ulijua kwamba mzazi ni Mungu, hapana. Mtumishi amesema kwamba waliotajwa Mungu katika Biblia ni Mungu mwenyewe na Shetani. Na Shetani aliitwa Mungu wa ulimwengu huu, si ndio?
ndio, sio wa mbinguni,
Na kuna nafasi nyingine amesema kwamba Musa aliitwa kwamba atakuwa kama Mungu, sio Mungu, kama Mungu kwa Aroni.
ndio,
Kwa sababu gani kama Mungu? Kwa sababu yale ambayo Mungu anamwambia yeye atayaambia Aroni ndugu yake na atazifikisha kwa Waisraeli. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe zile fikra za kufikiri kwamba mzazi ni Mungu, lakini tunaambiwa tuwaheshimu wazazi, tuwaheshimu katika mema. Mzazi ni Mkristo, mpe heshima yake. Mzazi anakufundisha mambo ambayo hayafai, epukana na huyo mzazi kwa sababu atakuambukiza makosa yatakayokufanya usiyaone maisha ya umilele.
ndio, yakatae, ndio, ndio.
Na katika maisha ya umilele hakuna mtu kwenda na mwingine, ni wewe mwenyewe kutengeneza nafasi yako. Kwa hiyo na hayo na mengine mengi mazuri yanayokuja, tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi. Usikose kusubscribe ili tunapopandisha video mpya uwe wa kwanza kupata notification na uweze kujifunza mengi zaidi na Dot Connect. Lakini kabla hatujakwenda kufunga kila kitu, niombe ndugu mtumishi, kama mtumishi na mzazi, aweze kutoa neno lolote la matumaini, maana inawezekana watoto wake wawili wako hapo, watoto wa rafiki wako hapo wanatutazama, wajukuu. Kama mzazi, ni maneno gani ya matumaini ambayo unaweza kuwaachia watoto wako? Karibu sana.
Asante, nadhani swali ni nzuri na jibu ni kwamba katika kila anachokifanya mwanadamu Mungu anataka akifanye kwa matumaini, sababu matumaini ndio yanatia moyo kwamba kesho nitakuwa hivi, kesho nitapata hiki. Na kwa sababu wewe mzazi unatafuta uzima wa milele, basi ambukiza hayo matumaini pia kwa watoto wako, na wao pia wamjue Mungu, wamtegemee Mungu, watembee na huyo Yesu Kristo.
Ndio.
Kama wewe mzazi ni mwanga, ni chumvi, ni kielelezo, basi wasaidie na watoto wako nao pia, sababu umimi hautakiki na inakuwa upamoja ya nimeokoka na wanangu nao waokoke.
Asante.
Kwa hiyo nimalizie kusema ya kwamba matumaini ya kujua ya kwamba nilivyo leo ni Mungu ametaka, Na watoto wangu nataka na wao wawe kama mimi. Lakini tunaongelea hapa katika njia za Kikristo.
Ndio.
Hatukuja hapa kwa sababu ya wale wavuta sigara, wezi, wa nani. Hapana, wale hawatatuelewa tunaongea nini. Lakini hapa kwa wewe mzazi Mkristo ni kwamba share na watoto wako, uwapende, uwakaribie, wafanye kuwa marafiki zako. Lakini sasa utatambua, je, huyu mtoto haeleweki kama umkaribii? Karibia mtoto wako, anatajivunia wewe kama ungali mzima na utumishi wako wote na imani yako yote. Kwa hiyo niseme kwamba tuwapende watoto, tuwakaribie na tusiwachokoze, maana Biblia inasema tusiwachokoze. Maana katika kuwachokoza pia kunaweza kuja maneno mabaya ambayo wewe utaanza kutamka pia ya kumlaani. Kumbe wewe umemchokoza na Mungu atasema ha, hizo laana kwangu sizipokei. Basi nasema kwamba asante, ni kwamba watoto watasikia na wazazi watasikia. Tujenge daraja ya maelewano, ya mahusiano, ya kupendana, ili Mungu aweze kupata utukufu.
Katika Mzizi wa Maarifa, naamini kwamba unayo mengi uliyoyachota kwa siku ya leo. Basi tukutane tena kwenye vipindi vingine. Bye bye.